Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, inayoangazia ziara aliyoifanya mkoani Arusha. Akisafiri kwa njia ya barabara kutoka mkoani Dodoma mpaka Arusha, Makamu wa Rais alishuhudia wananchi mbalimbali waliojitokeza barabarani kumsalimu wakati akipita. Akiwa katika ziara hiyo, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alifungua kongamano la pili la idhaa za Kiswahili duniani, ufunguzi uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Arusha, AICC. Makamu wa Rais amewaasa wataalam, mabingwa na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kuendelea kuandika vitabu vya taaluma mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili ili kuepusha ongezeko la upotoshaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili miongoni mwa wanajamii, hususan wanahabari wanaotumia maneno yasiyo rasmi na kuchanganya Kiswahili na maneno ya lugha nyingine.
Ni muhimu kupanua uelewa wetu kwa kusoma vitabu mbalimbali. Mwalimu anajua. Kwa hiyo na nyinyi mfanye jitihada, msingoje tu kwamba serikali watakuja. Na nyinyi mtoke muende mkazungumze na serikali. Kwani wamewafungia milango?
Hapana.
Hapana.
Amesema ubunifu unahitajika katika ufundishaji na uwasilishaji wa lugha ya Kiswahili kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Aidha, Makamu wa Rais amesema katika tasnia ya habari ni muhimu kuwa na vifaa bora vitakavyowezesha maarifa ya lugha ili afike popote yanapohitajika kwa haraka na ufasaha.
Ulimwengu wa sasa ni wa sayansi na teknolojia. Hivyo hatuna budi kuwa wabunifu katika ufundishaji na uwasilishaji wa lugha ya Kiswahili kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Katika tasnia yenu ni muhimu kuwa na vifaa bora vitakavyowezesha maarifa ya lugha hii yafike popote yanapohitajika kwa haraka na ufasaha. Hivyo uelewa wa teknolojia ni muhimu sana. Sisi ni mashahidi, idhaa za Kiswahili za kimataifa zimepiga hatua kubwa katika matumizi ya TEHAMA tukilinganisha na vyombo vyetu vya habari hapa nchini. Hivyo nitoe rai kwenu kupitia kongamano hili, mbadilishane uzoefu na kusaidiana pale inapowezekana ili kuboresha mazingira ya kazi pamoja na kuongeza utaalamu ambao utasaidia kutumia lugha ya Kiswahili kwa weledi na kufikia watu wengi zaidi.
Makamu wa Rais ameongeza kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ipo tayari kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali katika kusimamia kwa karibu mkakati wa taifa wa kubidhaisha lugha ya Kiswahili ambao utazinduliwa rasmi siku ya kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani na kuhakikisha kuwa unatekelezwa kikamilifu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo tayari kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali katika kusimamia kwa karibu mkakati wa taifa wa kubidhaisha Kiswahili ambao utazinduliwa rasmi siku ya kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani na kuhakikisha kuwa utatekelezwa kikamilifu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni kupitia balozi zetu na kujenga ushawishi kwa nchi nyingine kuingiza Kiswahili katika mitaala yao ili kuendelea kusambaza lugha hii adhimu. Serikali inafanya juhudi zote hizi kwa kutambua kuwa kuna fursa nyingi Zitokanazo na lugha ya Kiswahili ambazo ni pamoja na shughuli za ukalimani, tafsiri, ufundishaji, uhariri na uandishi wa vitabu na majarida. Hivyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kushiriki katika kuzitambua na kuzitumia fursa hizo zilizopo.
Awali akimkaribisha Makamu wa Rais, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa amesema wizara itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili ili waweze kutumia fursa mbalimbali za lugha hiyo kama vile ukalimani, tafsiri, ufundishaji, uhariri na uandishi wa vitabu na majarida.
Tunawahamasisha watu wote wenye maarifa mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa za Kiswahili zilizopo duniani kote. Fursa hizo ni kama vile za ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi na utangazaji wa habari na ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni. Wizara yangu imeshafanya jitihada za kuandaa kanzidata ili kuwatambua wataalamu wote wa Kiswahili nchini, kuanzia mwenye shahada ya kwanza na kuendelea, lakini hata wale wasiokuwa na shahada. Wizara itahakikisha inaweka mazingira wezeshi kwa wataalamu wetu kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kwa pamoja tuweze kuchangamkia fursa.
Kwa upande wake, Kaimu Katibu Mtendaji wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA Consolata Mushi amesema kongamano hilo litasaidia kubadilishana uzoefu na kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowapata wanahabari katika kutumia Kiswahili katika kazi zao. Amesema uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili toleo la tatu utaongeza ufanisi katika tasnia ya habari kwa idhaa zinazotumia lugha ya Kiswahili kutokana na uwepo wa maneno zaidi ya 100 mapya.
Kamusi hii imeendelea kuwa bora kutokana na fafanuzi za kina na zinazoeleweka. Ubora wa kamusi hii bado unaendelea kuzingatia watumiaji wake, ikiwa ni pamoja na wanafunzi, wageni wanaojifunza Kiswahili na wengine wote. Toleo hili la tatu limeboresha urejeleaji wa visawe, vinyume, methali, nahau, misemo na mifano ya matumizi. Kamusi imeongeza kurasa maalumu zenye data za ziada zitakazomsaidia mtumiaji kujifunza masuala mbalimbali ya kijiografia, kijamii, kiuchumi, kiteknolojia na kadhalika. Pia toleo hili limeingiza maneno yanayobainisha uga wake wa matumizi, mfano michezo, mitandao ya kijamii, taaluma mbalimbali na kadhalika. Yote haya na mengine mengi yanayosadifu ukuu na upekee wa Kamusi Kuu yamezingatiwa na kamusi yetu kwa hakika ni bora sana.
Balozi wa Tanzania nchini Ethiopia Innocent Shayo akaeleza safari ya kukua kwa lugha ya Kiswahili na hatua iliyofikia katika matumizi ya lugha ya Kiswahili katika Umoja wa Afrika AU.
Mkutano wa 34 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika ambao ulifanyika Addis Ababa, Ethiopia tarehe 6 hadi 7 Februari 2021 ulitoka tena na azimio namba 796 kuitaka Kamisheni ya Umoja wa Afrika kutekeleza maazimio ya wakuu wa nchi na serikali ya kutumia lugha ya Kiswahili kama moja ya lugha za kazi za umoja huo na kueneza Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana barani Afrika.
Katika kongamano hilo, Makamu wa Rais alizindua kitabu cha matumizi ya TEHAMA katika tasnia ya habari kilichoandikwa na mtumishi wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, Victor Elia, pamoja na kuzindua kamusi ya Kiswahili toleo la tatu.
1, 2, 3, makofi mengi. Naomba unyoshe juu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naam, hicho ndio kitabu chenyewe. Kitabu chenyewe ndio hicho na mwandishi ndio huyo mnayemuona hapo kutoka shirika letu la utangazaji la taifa TBC, Victor Elia. Makofi mengi tena kwake.
Kiswahili na teknolojia katika vyombo vya habari.
Kiswahili na teknolojia. 3, 2, 1. Makofi mengi sana. Ehe. Naam, kama mnavyoona hapo Kamusi Kuu ya Kiswahili, mambo yanazunguka zunguka hapo kiteknolojia.
Safi sana. Napendeza. Asanteni.
Akiwa ziarani mkoani Arusha, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akatembelea na kukagua mradi wa kuondoa maji taka katika jiji la Arusha uliopo eneo la Mashikilia mkoani Arusha. Mradi huo una uwezo wa kutibu maji taka lita milioni 22 kwa siku, ukiwa ni sehemu ya mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520 unaotarajiwa kuwapatia maji safi na salama wakazi wa mkoa wa Arusha. Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, Makamu wa Rais ameitaka Wizara ya Maji kwa kutumia mradi huo wa maji taka kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kusaidia wananchi wa eneo la Masikilia na maeneo jirani.
Nimekwisha kumwagiza Waziri wa Maji awasiliane na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira ili watupatie wataalamu waje waangalie namna ya kuchuja zaidi haya maji yaweze kutumika kwa ajili ya umwagiliaji.
Amesema mradi huo utaongeza ajira pamoja na kuongeza uzalishaji katika kilimo.
Kwa hiyo maji haya haya yatumike kwa ajili ya umwagiliaji wa mazao yetu ya chakula, lakini pia tuweze kumwagilia, tupande na kumwagilia miti yetu.
Makamu wa Rais akazungumza na wananchi wa mtaa wa Masikilia ambao walimueleza changamoto ikiwemo ukosefu wa maji safi na salama pamoja na changamoto ya umeme na barabara.
Lakini mateso ya maji ya kunywa ni shida 100% katika kata hii. Tunatumia, uende uwe na habari kwamba mheshimiwa, tunatumia maji ya temi kunywa sisi. Tokea mababu zetu mpaka leo tuko ndani ya jiji, lakini maji hatuna.
Barabara ndogo, hatuna nafasi pa kusogelea ili gari yapite. Hizi magari yanayobeba mchanga juzi mwaka jana aliwaua sana mapunda zetu. Kwa hiyo tunaomba sana sana mheshimiwa wetu utusaidie hilo barabara.
Haya maji taka ambayo yamekuja huku, tunaomba nasi tupate kipaumbele wanawake, ili tuweze kupata miradi yetu midogo midogo, ili tuweze kuzalisha mboga mboga na matunda kwa ajili ya familia na kuongeza kipato.
Nataka niwahakikishie mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakwenda kukamilisha mradi huu. Arusha pamoja na viunga vyake vya pembezoni wanaenda kupata maji safi na salama. Eneo hili tuna mradi ambao tumefikisha maji katika tenki za lita 90,000. Itoshe tu kuahidi, anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatoa milioni 200 kwa haraka wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Njoo mkuu wa wilaya, umesikia kilio cha ndugu zangu hao?
Nimesikia.
Si ndio? Mfanye kazi na TARURA muone nini kinaweza kufanyika kwenye barabara hii. Sawa eh?
Akiwa njiani, Makamu wa Rais akawasalimia wanafunzi wa shule ya sekondari Mkonoo ambao walimueleza changamoto za kukosekana kwa walimu wa masomo ya sayansi wa kutosha pamoja na kutokuwepo kwa bweni ili kusaidia huduma ya malazi kwa wanafunzi hao. Makamu wa Rais amesema serikali itashughulikia changamoto hizo na kuwataka kusoma kwa bidii wakati huu ambapo serikali inagharamia elimu na wao kusoma bila ada pamoja na kuboresha miundombinu ikiwemo madarasa na madawati.
Kitakachobadilisha Tanzania yetu ni elimu. Sawa eh? Ukimuona mwenzako amebaki nyumbani, si ndio? Mwambie twende shuleni.
Baadaye Makamu wa Rais akawasalimu wananchi wa Mkonoo ambao walijitokeza barabarani
Mkonoo oye!
na kusikiliza changamoto zinazowakabili wakiongozwa na mbunge wa jimbo hilo Mrisho Gambo.
Kuna haja ya kupata barabara ya lami ya kutoka hapa hadi kwenda kuunganisha kwenye ile eneo ili iweze kutusaidia kupeleka maji taka hata kipindi kile cha mvua.
Makamu wa Rais akawapa nafasi viongozi mbalimbali aliofuatana nao ambao walieleza azma ya wizara zao katika kutatua changamoto hizo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tuna mradi mkubwa hapa Arusha, mradi wa bilioni 520. Mahitaji ya jiji la Arusha ni lita milioni 109, lakini mradi huu utakapokamilika utazalisha lita milioni 200. Kwa kazi hii kubwa na nzuri inayofanyika, nataka kusema mama ni noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Makamu wa Rais amewataka wananchi wa Mkonoo kuendelea kuweka mazingira safi ikiwemo kupanda miti.
Nataka niwapongeze sana Nyinyi ni watu pekee ambao mmepata mradi mkubwa wa kutibu maji. Hakuna mradi kama huu katika taifa zima. Kwa hiyo hongereni sana. Mradi wetu ule ni kwa ajili ya kutunza na kuhakikisha Arusha yetu inaendelea kuwa safi. Mji wetu huu ndio mji wa utalii mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna mtalii haji mahali pachafu chafu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze na wananchi nao waongoza. Lazima muendelee kuhakikisha Arusha inakuwa safi kabisa na kila sehemu inayofaa. Msiache kupanda miti ndugu zangu. Lazima tuendelee kupanda miti ambayo inahifadhi maji. Si maji ndiyo uhai? Haya maji ambayo mnataka yaje huku, bila miti hakuna maji. Kwa hiyo nawapongeza sana sana. Pongeza kwa mradi. Mradi ule mbali na kuhakikisha usafi wa jiji letu la Arusha, nimetoa maelekezo pale kwamba teknolojia zipo na nimemtaka waziri wa maji awasiliane na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mazingira ili tupate teknolojia ya kuchuja zaidi yale maji ili yatumike kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mkono oye! Lakini sio umwagiliaji tu wa mboga mboga na kadhalika, hapana. Nimewaambia kule tunaweza hata tukatumia maji yale kupanda miti, tukafuga nyuki, tukavuna asali. Hakuna kisichowezekana. Mabwawa ya mwisho kule tayari nimekuta kuna bata wanaogelea. Maana yake tunaweza tukafuga bata, tunaweza tukafuga hata samaki. Kwa hiyo kwa teknolojia hizo ambazo zipo inawezekana kabisa, na nimeshawataka wenzangu sasa wafanye kazi kutafuta utaalamu wa kufanya hiyo kazi.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais ameiagiza Wizara ya Maji kwa kushirikiana na viongozi wa Jiji la Dodoma kuanza mchakato wa mradi wa kutoa maji taka utakaowezesha kusaidia kilimo cha umwagiliaji katika Jiji la Dodoma kwa kujifunza kupitia mradi uliopo Arusha.
Baada ya kuona huu mradi nimevutiwa pia. Nataka wizara yako mfanye kazi pamoja na manispaa ya jiji la Dodoma tupate mradi huu kwa ajili ya makao makuu ya nchi, sababu Dodoma yetu bado ni ndogo, haijakuwa kama jiji la Arusha. Ni lazima tuanze mapema kuiandaa makao makuu ya nchi kuwa na mradi wa kutibu maji. Sasa kwa vile mtakuwa mnajifunza kutoka hapa, muhakikishe kwamba yale mtakayojenga kule tayari yanaruhusu umwagiliaji, tayari yanaruhusu ufugaji na kadhalika na kadhalika. Mnaona sasa tayari Mkono mnakuwa ni mfano kwa nchi nzima mpaka makao makuu ya nchi.
Baba, barabara hii utasema, watasema wengine wataondoka. Baba yangu mzazi, tunahitaji hata kilomita ya moja ya lami. Mimi sijawahi kuona lami zaidi ya kwenda kusoma Mwanza na Dar es Salaam. Juzi lami ndio nimeona hapa East Africa. Tunaomba baba mzazi, Mungu akubariki na kutakia maisha marefu. Asanteni sana.
Sisi unayo bima, lakini bima yetu haiendi mahali hapa hapa. Naomba hilo kwamba maambia Mama Samia bima ya afya haiendi mahali.
Bima ya afya, Ningetamani sana tuweke barabara zote lami, zina changamoto. Ujenzi wa barabara ni ghali sana, lakini nimekwisha kumwagiza kama nilivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili afanye kazi na TARURA walau kuiboresha. Kama hela ya TARURA itatosha kuiwekea lami, hatutasita. Mkono oye! Hili swala la bima ya afya bado tunalijadili ndani ya serikali. Sasa tunataka tuweke utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na bima ya afya, ili sasa hata wakati huna fedha mfukoni, bahati mbaya ukiugua uweze kwenda kutibiwa.
Kwa hiyo tupeni nafasi kidogo ili tumalize mchakato wake ndani ya serikali. Utakapokuwa umejadiliwa, serikali katoa ridhaa, mtayaona mambo kuhusu bima ya afya kwa ajili ya wananchi wote.
Aidha, amewahimiza kushiriki katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwaka huu na kusema kwamba sensa hiyo itasaidia kufahamu idadi halisi ya watu pamoja na kusaidia namna ya kupanga mipango ya maendeleo.
Mwezi wa 8 tutakapofanya sensa ya taifa katika nchi yetu, ni wasihi sana mjitokeze ndugu zangu wananchi kuhesabiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi katika nchi ni vigumu sana kujua hata idadi ya wazee ni wangapi na wako wapi. Kwa hiyo lile zoezi sisi tunaamini kwamba litatusaidia sasa kuweza kupanga mipango ni namna gani tunawasaidia wazee wetu ambao walitoa mchango mkubwa sana katika kujenga taifa hili. Hatujawasahau mama yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeelewana? Niwaombe sana wakati wa sensa ya watu na makazi ya mwezi wa 8 mjitokeze na kutoa taarifa zile ambazo mtakuwa mnaulizwa ili tupate takwimu sahihi za kupanga maendeleo, ikiwa ni pamoja na namna ya kuwahudumia wazee wetu.
Pia Makamu wa Rais akakutana na kuzungumza na wazee wa Arusha na kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea na utaratibu wa kuzungumza na wazee kila wanapotembelea mikoani hapa nchini. Akizungumza mara baada ya kushiriki chakula cha jioni, Makamu wa Rais amesema kuwa mchango wa wazee katika kuliendesha taifa ni mkubwa sana, kwani wameshiriki katika kupigania uhuru wa nchi, kuhakikisha ulinzi wa wananchi na mipaka yake, usalama wa raia na mali zao, lakini pia kuleta umoja na mtangamano katika nchi. Dr. Mpango amesema kuwa tayari Rais Samia Suluhu Hassan ametoa trilioni 1 na bilioni 150 kwa ajili ya kulipa wastaafu wapatao 50,000. Aidha, amewahakikishia kuwa serikali inaendelea kushughulikia changamoto za wazee kwa kutambua mchango mkubwa waliouleta na wanayoendelea kuiletea taifa. Aidha, amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya sekta ya afya ikiwemo hospitali, kuongeza upatikanaji wa dawa, kufundisha wataalam na kununua vifaa vya kisasa.
Maendeleo ya kiuchumi tunayoyaona hata tukafuzu kufikia kwa nchi yenye hadhi ya uchumi wa kipato cha kati, japo kwa ngazi ya chini, kama sio nyinyi tusingefika. Maadili pamoja na changamoto tulizo nazo, bado hali sio mbaya sana. Kwa napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wazee wetu, na muendelee kutushika mkono, muendelee kutufunda sisi ambao tumepewa dhamana ya kupokea kijiti kwa watangulizi wetu kuliendeleza taifa letu.
Akizungumza kwa niaba ya wazee wa Arusha, Mzee Selewa ameshukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuthamini mchango wa wazee katika kuleta maendeleo ya taifa. Aidha, ameiomba serikali kuendelea kushughulikia changamoto zinazowakabili wazee zikiwemo ulipwaji wa pensheni kwa wakati na kupata bima za afya bila urasimu.
Ushirikishwaji wa wazee katika matukio mbalimbali ambayo kama wazee tunaweza kutoa ushauri kama tulivyokaribishwa leo, kwa kweli inatufariji na inatuongezea umri wa kuishi.
Mtazamaji, wakati ni ukuta. Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa makala hii maalum iliyoangazia ziara ya Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango mkoani Arusha. Usikose kutazama mfululizo wa makala hizi katika ziara za mikoa ya Manyara na Kagera.